Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi langu ni moja, watakie mtihani mema wanafunzi wa kidato cha nne. Mtihani wa form 4 ni mtihani rahisi sana kushinda mitihani yote. Sasa mi nikupe kigezo kingine, nikuongezee kigezo kingine. Anza kwenye maswali hayo yanaitwa essay type. Hayo ni maswali mazuri sana kwa wale ndugu zangu waliosoma HGK, HKL na mengineyo, art kwa ujumla. Kwenye maswali ya essay type nadhani nakumbuka ni max 20 20 kila swali. Ukipiga maswali yako matatu una max 60. Ukija kukotokota mechi item na mengine una 70 na vitu vingine na ushee. Kwa hiyo mwisho wa siku upo sehemu ngapi? Sehemu nzuri. Lingine, kuna wazazi wamehudhuria mkutano huu au dua hii. Nimependa sana uhudhuriaji wa wanafunzi wakati wanasoma Qur'ani, wanasoma nani vingine vingine vingi, lakini niseme kwamba nimefurahi sana, nimefarijika sana. Naomba tuwalee sana watoto wetu kwenye masuala haya ya dini, tusiwaachie huko mbeleni. Mtoto sasa anaweza akawa amebeba vitu vingi vya dini, lakini akafika umri wa balehe tukamwacha, mwisho wa siku akapoteza ile ishu yake. Kwenye klipu kuna mlevi mmoja huwa anazungumza masuala ya dini, ni mlevi anazungumza masuala ya dini, lakini mlevi yule maana yake nini? Alikuwa na bezi nzuri chini, ila juu akawa umekatika ule bezi. Kwa hiyo mwisho wa siku ameangukia kwenye ulevi, lakini bado anajua nini? Maandiko. Maandiko anajua, lakini hajui kuyatumia. Maandiko amemkataza asinywe pombe, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo sasa kwamba hawa watoto wadogo tumekuwa nao tuendeleze hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku wanafikia stage wanaoa, wanafanyaje, wanaolewa. Sasa huko utasema wewe ni wewe na Mungu wako, mimi nishakupa mzizi wa mafanikio yako kwa dunia na ahera. Yangu ni hayo.
Ibun